Yaani ukisikia Ronjo, yani in general ni mtu ambaye yani kwanza ukimuona, yani maisha yake ni kuvaa vaa vijishukashuka, na asilimia kubwa watu hawa wanaishi na Wamasai pamoja, yani wanaishi, yani roho zao ni katili kweli.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Sio shwari kwa ajili usalama wa binadamu na mali zake, si sahihi mpaka dakika hii, yani ziko hatihati. Mimi kwa jina naitwa Ayubu Mjeja, almaarufu naitwa PDG, bingwa wa maeneo Tanzania, naishi hapa Olboloti. Vitendo vya kinyama kama hivi, nasema Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, mama mwenye sifa kuu nne. Kwanza ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama unatuzaa wabunge na mawaziri na watu wote, mama una huruma. Mama ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania. Mama, kura zote tunakupa za CCM mama. Na nani kama mama Tanzania? Ila tunachokiomba mama, vitendo vya kinyama tulikuwa tunavisikia Dar es Salaam kwamba kuna panyarodi, leo wapo hapa kwetu Olboloti. Juzi kuna ustadhi wetu hapa anayeadhini msikitini kaingiliwa saa 9 usiku na mke wake, kachomochomwa visu na ustadhi mpaka sasa hivi inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, amefariki na mke wake ni mjamzito, wamemchoma choma sehemu za siri na visu, na mpaka dakika hii ujauzito wake umetoka. Sasa nakuita OCD Chemba, RPC mkoa wa Dodoma. Mama, ulidai kwamba wanawake wanaweza na vipaumbele ukawapa wanawake, lakini mimi nasema bingwa wa Tanzania, wanawake upande mwingine hawawezi, hususan kituo cha Mrijo. Kituo cha Mrijo, Mrijo ni kijiji ambayo ni kata kubwa. Kwanza kituo hakina gari, la kwanza. La pili, tuletee mkuu wa kituo mwenye busara, mtu mzima. Sio kwa vile ni wanawake wanaweza, hata mtoto mdogo wa kike basi apewe cheo. Mama, tunafahamu kuna maisha. Mama Samia, kuna maisha, na baada ya maisha kuna madaraka, na baada ya madaraka kuna maisha tena. Binadamu sasa hivi tunataka kwenda shamba, tunaogopa jinsi gani ya kwenda kulima. Mama, ungeona vitendo kama hivi ukafanyiwa wewe, utajikuta huruma.
Na baada ya muda alitoka askari katika nyumba za askari akiwa ametoka kulala, alitusalimia na kuniuliza kwamba nimepatwa na nini. Tulimwambia kwamba nimevamiwa na Maronjo. Alichonisaidia, aliniambia kwamba nilikuwa natoka wapi muda huo na najua kuna Maronjo. Ina maana sisi haturuhusiwi kuwa na matukio ya dharura. Mimi sio mzururaji wala mnywa pombe. Nilikuwa nina shida ndipo nikatoka. Yaani namna matukio mengine yanavyoshughulikiwa na matukio ya watu hawa yanavyoshughulikiwa ni tofauti kabisa. Watasikia kuna mrungi mahali au kuna bangi, kitu ambacho kinaweza kuwapatia chochote kitu watashughulika nacho. Lakini kwa habari ya afya zetu, kwa habari ya matukio yanayotukuta wananchi hayana kipaumbele. Sana sana tumegeuka biashara.
Polisi hatufuatii kwa karibu, mwanzo peleka malalamiko, tunaibiwa, watu wanawake wanabakwa. Watoto wanalawitiwa, wanapeleka taarifa kule, jeshi la polisi wametulia. Hasa wananchi wamejitokeza kwa wingi ambao kuwasaka wenyewe, bamba tu bamba. Ndio hali iliyokuwa imetokea hii.
Mimi ni serikali ya kijiji cha Olboloti. Wananchi kila siku wanakuja ofisini hapa, nyinyi serikali tumewachagua. Tunabakwa, tunauawa. Kwa nini mmekaa tu hii kitu kimya hamwifanyii kazi?
Alafu pia Ronjo, yani unakuta amevaa vijishukashuka hivi, na asilimia kubwa ni wao wanafuga ng'ombe, yani vile yale maisha yao kufuga fuga ng'ombe, yani wachafu wachafu, yani maro yao makatili katili, yani visu visu, wanakaa na manywele nywele wala wanasokota sokota hivi fimbo fimbo. Na asilimia kubwa yani sehemu zao sana sana kuwakuta ni sehemu zenye maharusi, yani asilimia kubwa unakuta wamejaa hivi, yani kwa ajili ya ukatili na kubaka baka watu hivyo yani. Huo ndio Ronjo. Na asilimia kubwa ni mchana kama hivi, yani kwenye matukio kama hivi, kwa sababu wale ni watu ambao wanajionea wao wenyewe, yani wapo katika matatizo ya kuharibu, yani kuharibu haribu. Kwa hiyo kwenye sehemu njema kama hivi, yani kuja ni mtihani. Kwa hiyo unakuta ni sehemu zao ni za hatari hatari tu, sehemu za kukaa kwenye sehemu mbaya mbaya, yani hivyo, yani hivyo.
Mpaka sasa hivi kuna watu 6 ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi Na huyu wa saba ndo huyu ambaye amekamatwa na kufikishwa mbele ya wananchi wakati akipelekwa polisi, lakini bahati mbaya watu wakazuia barabarani. Baada ya kuwazuia watu kuzuiliwa yule mtu anayetaka kupelekwa polisi, wakaamua walete ofisi ya kijiji cha Olboloti. Baada ya kufika nje ya ofisi ya kijiji cha Olboloti, hapo hapo watu walimzingira yule ambaye ni mtuhumiwa, ambaye yeye alionekana ndo kiongozi wa wale waliokamatwa ambao wako ndani mpaka sasa. Tukio la pale aliendelea kupigwa mpaka hadi kufa. Na baada ya kufa wameleta mafuta ya petroli na wakamchoma moto. Baada ya jambo hili kufanyika hivyo, mimi kama mwenyekiti niliwasiliana na kituo cha polisi. Kabla polisi hawajafika pale, walikuta tayari na moto umewashwa, mtu anaungua. Polisi walijaribu kuondoa ule moto, lakini walivyoondoka polisi kurudi kituoni, waliendelea kuchochea kuni nyingine kumchoma yule mtuhumiwa ambaye yeye anaonekana ni jambazi ama ni ronjo. Maana hao watu wana majina mengi. Kuna ronjo, alafu ni mwizi, ni kibaka wanasema. Kwa hiyo mtu huyu amechoma moto tayari. Baada ya tukio la kuchoma moto tayari, nilipofika mimi kituo cha polisi, OCS wa kituo cha polisi Mrijo aliwasiliana na OCD wa Kiteto na OCD wa Chemba. Bahati nzuri waliowahi ni askari kutoka Kiteto.
Ilivyofika saa 2:30 asubuhi kwenye eneo la Kaachini, kata ya Ndaleta, wilaya ya Kiteto, wananchi wa eneo lile walitoa ushirikiano. Basi mhalifu yule alikamatwa. Baada ya kukamatwa walimleta moja kwa moja. Kabla ya kufika kwenye kituo cha polisi, wananchi walichukua sheria mkononi na kumpiga na kumchoma moto. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyosema yule mhalifu ni marehemu, amepigwa na kuchomwa moto na amefariki. Kwa hiyo sasa baada ya hapo wananchi wakaandamana kwenda kwenye kituo cha polisi ili kutaka wale wahalifu wengine wachukuliwe wakachomwe moto. Ndio hapo waliniita mimi kama mheshimiwa diwani, nikaenda eneo lile na wenye viti wangu wa vijiji cha Mrijo Chini na Olboloti. Baada ya kufika pale, basi tuliwaambia wananchi mwache, kwa sababu hao wapo kwenye nguvu ya mikono ya serikali. Kwa hiyo tuachie serikali wafanye uchunguzi wao na vyombo vya sheria vitachukua hatua. Ndio walianza kupiga mawe na madongo. Kusema kweli walikuwa wanawapiga polisi mawe, ndio tulipowakataza. Polisi wakatumia mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi wale waliokuwa wameandamana kwenye kituo cha polisi.